Na msikilizaji, hivi leo nataka tuangazie mambo ambayo kidogo hayatufurahishi pale barabarani. Ndugu yangu Sije, tunapozungumzia barabarani ni mambo na magari, magari ya umma, magari ya kibinafsi, na yote kwa ujumla. Leo hatusemi kwamba ni magari ya umma wala hatusemi kwamba tutazungumzia masuala ya kibinafsi peke yake. Tunataka kuzungumzia kwa ujumla magari yote yale ambayo yako pale barabarani.
Exactly.
Hiyo ni gari la umma, gari la binafsi. Nataka kujua kuzungumzia mambo na ajali ambazo zinatendeka barabarani. Hapo jana kuna taarifa ambayo umezungumzia kwenye gazeti la The Standard na tukaangalia, kumbe kuna sababu, ndugu yangu. When something happens, kuna kitu ambayo ina cause.
A very big
Kuna cause and effect ambayo inafanyika. Na hapo jana tumeona kwamba kuna leseni gushi. Mimi nitaziita gushi. Ndio, ni leseni ambazo ziko authentic, lakini kwa njia ambazo zinatumika kupatiwa tutaziita ni gushi. Kwa nini? Jamaa hajaenda kupokea mafunzo yote ya kuendesha gari. Wewe bora tu unajua kushika steering, unapatiwa leseni kwa kuwa unajuana na mtu pale, unapatiwa leseni nyuma mlango, hujaenda yale mafunzo ambayo yametolewa. Na kilichoniuma zaidi ni kwamba kuna baadhi ya viongozi wa NTSA
wanahusika.
na wanahusika kupeana zile leseni gushi, ama watu wanapatia watu leseni ambao hawajamaliza masomo yao. Mtu anasoma pale, ndugu yangu, wiki moja peke yake ashapatiwa leseni. Na hivi majuzi tumeona ajali ambazo zimetendeka maeneo mbalimbali taifa la Kenya, na tena ukiangalia mwaka huu kuna ajali ambazo zimetendeka na tunapoteza watu na watu wanazidi kupoteza maisha yao. Kuna wale ambao wanabaki na majeruhi, ndugu yangu, wanabaki, ndugu yangu, wakiwaza sana, wakiumwa na yale majeruhi ambayo wameacha, kwa kuwa imekuwa ni kama birthmark ambazo zinatokana na ajali ambazo zimekuwa pale barabarani.
Haswa.
So it's high time tumakinike.
Exactly.
Wewe kama umepatiwa kazi, mimi nasemanga hivi kila siku, wewe kama umepatiwa nafasi ya kuendeza, tufanye utenda kazi, kazi ile ya kupeana leseni, kama ni mafunzo, naenda pokea mafunzo kwako. Na wewe kama ni Mkenya, unajua ni rafiki yako anasema, "Oh, mimi najuana na watu huku nje, hata sihitaji ati yo kwenda pale wiki 3. Ati najua tu mtu mi, as long as nimejifunza kuendesha gari pale kwa boma ya babangu, mi ende tu kupewa tu license." No, kataza ule mtu na umshauri vyema kwamba ni vyema kama atenda pale kwa shule ya kuendesha magari, apitie pale wiki kadhaa, yale mafunzo yote yafanyiwe kwa ukamilifu. Akishamaliza apatiwe leseni yake, kitu legit. Lakini mambo ya kwenda njia hizo unamienda mienda round, alafu unakuja unaua Wakenya, ile damu, ndugu yangu, haitakuacha hata kama utasurvive in the accident. Tumakinike kwenye kazi zetu, tumakinike tukiwa barabarani, tunapendea leseni zetu, tumakinike. Wale ambao tumewapatia kazi hii, jamaa, tumakinike. Shirika la NTSA, wewe Mkenya wa kawaida, makinika.
NTSA, wananchi, jamani, ndugu yangu The Ben na msikilizaji, kuna kitu ambayo inaitwa chai. I think chai itatuumiza sana kama taifa. Chai, connection, hizi vitu viwili ndugu yangu zitatuumiza sana. Some people acquire some positions because of connections. Some people acquire some positions maybe kwa sababu ya chai.
Mhm.
Some people acquire some favors because of chai. And maybe they don't qualify for that particular thing. Lakini kwa sababu kuna chai wamepata. Umeongelea mambo na NTSA na barabarani, ajali zinatendeka tunaziona. Na siku mingi ajali kama hizi zikifanyika, uende kufuatilia wale ambao wamehusika kwa hizi ajali, haswa madereva. Wengi leseni zao ni gushi. Hata kama leseni zenyewe huwa ni sawa, lakini hawa watu hawakumaliza yale mafunzo yao ama hata hawakuattend. Namna ambavyo tu umeweza kusema kwamba wewe ulijua kushika gari kidogo pale ukaendesha, na sasa unasema wewe ni dereva uliyebobea.
Mhm.
Hapana, Kenyans jamani, this is a clarion call and this is a cry. Connections, chai, godfathers, hizi vitu zitatumaliza. If you are there na umesimamia kitengo chochote ambacho kinasaidia ama kinafanya mambo kama haya, jamani, give credit where it's due. Give licenses where they are due. Acha mtu akiwe certified, ndugu yangu, kama ako credible. Tufanye kazi kama Wakenya wote, tufanye kazi kuwe safi, pamoja tujenge taifa. Mimi nimemaliza upande wangu. Limekuwa swali langu na jibu lako ni lipi?